Bwana wa mbinguni, ombi letu ni ya kwamba usitupite Mwokozi, utusikie na unapowazuru wengine duniani. Bwana, tunaomba ya kwamba majina yetu yakae miongoni mwa wale watakaotembelewa nawe na kutendewa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa ajabu. Baba, ni ombi langu ya kwamba kila mmoja ambaye anasikiza ujumbe huu akiwa mahali popote, usimpite Bwana wa uzima. Kuna yale mambo ambayo nahitaji Bwana ya dharura, ninaomba ukayatimize kwa haraka Mfalme, na yale mengine Bwana wa majeshi Mwokozi ukayaangalie na kuyatimiza kwa wakati wake. Ninakushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wa jina lako mchana wa leo. Navunja mipango ya adui na mamlaka ya giza, naweka chini ngome zote za ibilisi na kutangaza wewe ni mwaminifu, mfalme wa amani. Bwana tawala, tamalaki Bwana, kwa maana unaishi na unaweza. Tunapoingia katika neno lako mchana wa leo, ninaomba baraka na ushindi, ninaomba ufunuo wa ajabu, ninaomba miujiza ikatendeke, tukufu kurudia na heshima zote. Yeyote ambaye Bwana amehudhuria ibada hii akiwa mahali popote alipo, akabarikiwe, akajengwe, akainuke viwango vya juu, na utukufu, sifa na heshima zikawe ni zako milele. Asante mfalme uishie kwa sababu ya kutuokoa, kutuosha na kutusafisha. Asante Bwana wa mbinguni. Utu iwa magegania ni wa onokirie iria dare mutu mumu ngei goka maitho. Naomba tumuinulie Bwana mikono yetu popote ulipoinua mkono wako, sema: Bwana Yesu, kuna mahali walinigojea lakini sikuonekana. Huu ndio wakati wangu wa kuonekana maishani mwao. Sema: Bwana wa uzima, kuna mahali walinitarajia na sikuonekana. Huu ndio wakati wangu wa kuonekana maishani mwao. Bwana wa rehema, hata wewe ulichelewa kuingia kwa kina Lazaro, lakini wakati uliingia mambo yote yakawa sawa. Sema: Bwana wa uzima, niwezeshe mwaka huu, niwezeshe mwezi huu, Baba niwezeshe. Sema: Jehova niwezeshe. Kuna mahali sikuonekana, lakini mwaka huu, mwezi huu na mwezi ujao nitaonekana katika maisha ya walionigojea, lakini sikuonekana. Sema: Bwana wa uzima, unaijua hali yangu niliyokuwa ninaipitia, ndiyo maana sikuonekana, lakini kuanzia sasa nitaonekana. Sema: Bwana wa uzima, all my pledges nitazitimiza, ahadi zangu zote nilizoweka na wewe nikaweka na wanadamu nitazitimiza kabla ya mwezi wa 11. Sema: in the name of Jesus, in the name of Jesus, nitazitimiza ahadi nilizoweka kabla ya mwezi wa 11. Sema: Jehova atanisaidia, Jehova ataniwezesha, Jehova atanisaidia hata kwa familia yangu niliyoyatamani sana nitayafanya kabla ya mwezi wa 11. Sema: in the name of Jesus, walionigojea na hawakuniona wataniona sasa, wataniona sasa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ukiwa katika hiyo hali ya maombi, nataka nikutangazie something inaenda ku take place in your life, na yote ambayo yalikushinda utayaweza. Amini Mungu wa Mûirûrî siku ya leo ya kwamba kuna kitu anaenda kufanya, na kuna areas ambazo ulitaka sana kusimama na watu Wengine ulitaka kuwashikilia, kuwasaidia, kwingine uliweka pledges au kuweza kutimiza, lakini namsikia Mungu wa mbinguni akisema ya kwamba wakati huu utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Hata Yesu alichelewa na 4 days kwenda kwa kina Lazaro. My friend, hata kama umechelewa na 4 months, utalifanya hili jambo kwa siku moja. Hata kama umechelewa na kuclear your bills, utaclear kwa maana Mungu anaweza. Mungu ambaye ananituma kwa watu wake ananiambia nikwambie ya kwamba utaonekana, utaandika hiyo check, utatuma hizo pesa, utasimama na huyo mtu, utalifanya hilo jambo. Unajiuliza itakuwaje? Itakuwa hivi, maana Mungu ameongea, neno lake atalifuatilia na atahakikisha limetimia in your life. Kama unaamini, anza kumshukuru Bwana kwa dakika moja, ukimwambia Father Lord, you know me. Baba unanijua, unaniona, Baba unanielewa, unaelewa ya kwamba huo mkutano nilikuwa niende lakini si kwenda, hilo jambo nilikuwa nifanye lakini si kufanya, majina yangu yameandikwa mahali, sikuweza kutimiza kile nilichokisema, lakini kwa ajili ya neno lako siku ya leo ninaichukua imani ya kwamba kabla ya mwezi wa 11 I will clear all my bills in the mighty name of Jesus. Sitakuwa na debt, my Father, because you are the Lord, na ushaongea na maisha yangu. Hili jambo ambalo limenisukuma, hili jambo ambalo limenisonga litakuwa limerudi nyuma yangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mlima huu ambao ninauona siku ya leo, maana Jehova Shama utauvunja vunja, utauharibu haribu, Bwana utauondoa mbele yangu na nitauona ukuu na uwezo wako. Thank you dear Father Lord, maana huo sio mlima wa kwanza kuondoa, ushaondoa milima mingine. Hili si la kwanza kutenda, ushatenda miujiza mingine. Kuna wakati kulikuwa vile Bwana, na hata kulikuwa zaidi, na bado ulionekana. Bwana wa uzima, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana wa majeshi, asante mfalme wa amani. Nataka uchukue nafasi, mshukuru Bwana kwa kila muujiza aliyotenda maishani mwako, unaokumbuka na usioukumbuka. Hebu kumbuka vile Mungu ashafanya in your life. Anza kumwambia Bwana ni asante. Mungu amekutoa wapi? Mungu amefanya nini in your life? Mungu amekuokoa kwa mambo gani? Mara ngapi umeona kifo mbele yako Mungu akaondoa? Mara ngapi umekuwa na magonjwa Mungu akaondoa? Mara ngapi umekuwa katika hali mbaya Mungu akakusaidia? Anza kumshukuru kwa sababu ya kila muujiza aliyotenda in your life. My friend, wacha kuona kile Bwana hajatenda. Anza kuona ubali ambao Mungu amekutoa. Anza kuona vile Mungu amechange your life in the mighty name of Jesus. I want to thank you dear Father Lord. Bwana wa majeshi, siku na wakati moja nilikuwa mfugaji, mtu ambaye ameajiriwa kazi ya kufuga, mtu ambaye ameajiriwa kazi ya kulima. Baba, nilitembea na kajembe na uma nikitafuta kazi ya kulimia watu. Si Baba, nilichotea watu maji. Si nimefanya biashara nyingi sana Baba, si nimejipata katika hali nyingi sana Jehova, hata ya kuchimba mitaro wakati wa mvua na jua. Bwana wa uzima na wa ajabu, kwa ajili ya kule ambako umenitoa, kwa ajili ya kile ambacho umetenda in my life. Nani angelisema Mûirûrî atakuwa vile alivyo siku ya leo? Nani angelisema Mûirûrî jina lake litatajwa kwa watu wale ambao Bwana amewasaidia? My God, si umetenda siku ya leo kwa ajili ya kule umenitoa, kwa ajili ya mahali umenifikisha. Ninasema ni asante Bwana wa uzima. Kuna wakati nilikuwa nakulilia kwa ajili ya unipe mke Bwana na ndoa. Baba, si ulionekana, si ulinisaidia, si mapepo yalijitia kichaa, lakini si Baba ulisimama. Nami nataka nikuambie ni asante. Ukanibariki na mtoto wa kwanza, Bwana wa mbinguni Esther, nikaitwa baba ya mtu, nikaitwa mume wa mtu. Nataka nikuambie ni asante Bwana wa uzima. Sio hivyo tu, ukanimwagia mafuta, ukaniita mtumishi na masihi wako. Sikuwa Ninaelewa vile unafanya. Nilikuwa na maswali mengi mbele zako, lakini mchana wa leo si Baba umenipigiza hatua kadhaa. Nataka niseme ni asante, ukaniahidi baraka zako Bwana wa majeshi, hata kama sijapokea zote ulizoniahidi Bwana, kwa hili moja ninasema ni asante. Kwa hii umetenda ninasema ni asante. Kwa mahali nimefika ninasema ni asante. Kwa kile umenitendea ninasema ni asante. Bwana wa uzima na wa ajabu, wewe unilipia bill za maji, wewe unilipia bill za stima, wewe usimama na maisha yangu, wewe unitetea kwa mambo mengi, wewe usimama na maisha yangu, wewe unipigania vita, wewe unishindia majaribu. Nataka niseme ni asante siku ya leo kwa ajili ya vile umekuwa mwamba imara. Ndio maana hata mchana wa leo nimekuambia usinipite Mwokozi, unisikie Bwana wa uzima, maana najua bado unatenda na utazidi na kutenda. Milima ulioiangusha, mito ulionifukisha, Bwana wa mbinguni, Mwokozi wa rehema, miteremko ulionishika mikono, ninasema ni asante. Vile umekuwa msaada wangu wa karibu, ninasema ni asante. Vile umenikiria mea neema, umenipa chakula na maji na mavazi, ninasema ni asante. Vile umenisomeshea watoto, ninasema ni asante. Vile umewapa chakula na maji, vile umewasaidia katika mahitaji yao, ninasema ni asante. Vile umeniita mume wa mtu Bwana, ninasema ni asante. Vile umenishindania tokana na dunia na mvuto wake, ninasema ni asante. Vile umeniita kuhani na masihi, ninasema ni asante. Baba, libarikiwe, liinuliwe jina lako, liheshimiwe zaidi, kwa maana wewe ni mwamba imara. Asante kwa madhabahu, asante kwa madhabahu, asante kwa madhabahu, asante kwa wafanyakazi wa madhabahu, asante kwa praise and worship team, asante kwa all ushers, asante kwa wacheza vyombo, asante Bwana wa mbinguni Mwokozi kwa wanaokarisha mali ya nyumba yako, asante kwa Agape Bwana, asante kwa kila mmoja Jehova, umetenda miujiza na maajabu. Baba, sikuwa ninaitwa dada, lakini Bwana umeninua viwango, umenibariki na watoto wengi Bwana, hata wengine sijui majina yao. Nataka nikuambie ni asante. Msaada wangu wa karibu ni asante, tegemeo na ngao yangu ni asante, kimbilio langu ni asante, tumaini langu ni asante. Asante Bwana wa majeshi, wewe ndiye jiwe langu, wewe ndiye mwamba wangu, wewe ndiye kimbilio na tegemeo langu Jehova. Utukufu, sifa na heshima ni zako. Ninagonga yaliyo mbele yangu kwa sababu ya yale umeshatenda. Asante mfalme wa amani. Kwangu hakuna milima, nitaipanda yote kwa imani, nitaipanda kwa imani, nitaipanda katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu umetenda na ushatenda. Magonjwa umeniponya na hata sasa unaniponya na utaendelea kuwa mponyaji wangu Bwana wa mabwana. Nitaendelea kukutegemea na kukutumainia milele, kwa maana sina mwingine wa kuabudu. Wewe ndiye mwamba imara na ngao na tumaini na msaada wa karibu. Haya sio maombi ya kwanza, nishaomba mengi na umenisaidia Bwana wa mbinguni kwenye milima mbalimbali. Nimeingia nikikuita Bwana, nimeingia nikikuomba Jehova, na mengine mengi umeyatenda. Ninasema ni asante Bwana wa majeshi. Utukufu ni wako, sifa ni zako, heshima ni zako. Uinuliwe na uhimidiwe, utukuzwe na uheshimike milele, uabudiwe daima, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Natamani kutumiwa na wewe, natamani kutumika Bwana wa uzima, in the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi nisaidie. Rekastavana shebli gantas badifela. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Baba, tunapoendelea na mkutano huu wa siku ya leo, wabariki watu wako na uwatende mema. Nibariki na mie Bwana, niinue kiwango kingine. Nisaidie Bwana wa majeshi katika uhitaji wangu wote na uhitaji wa watu wako Bwana mbinguni, ukaushughulikie kwa maana umeaminika sana. Asante Bwana wa majeshi, kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Tuseme amen.